Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
DJ Mushizo hapa BASATA, tuna mengi ya kuzungumza naye. Tamani kujua kwanza BASATA amefuata nini Mushizo, inakuwaje?
Kama kawaida mzee wangu, unyama sana.
Pia BASATA leo amefuata nini hapa?
Hapa kuna issue fulani hivi ambayo imetrend sana jana ambayo sio sahihi, ndo issue kubwa ambayo imenileta hapa.
Yeah.
Yes.
Issue tumeiona kwenye mitandao, captions zinasema Mushizo atupwa jela maisha kesi ya kubaka. Hii issue inaathiri vipi career yako?
Kiukweli kama jinsi unavyojua, unajua sisi wasanii thamani ya kwanza ni jina, umeona? Kwa hiyo athari kubwa ambayo nimeipata kwanza kwenye jina, na pia mimi ni mwajiriwa pia baadhi ya sehemu, lakini pia kuna watu nafanya nao kazi, kuna makampuni nafanya kazi. Kwa hiyo kikawaida tu hata wale mabosi ile taarifa walivyoipokea kwa mara ya kwanza iliwashtua sana, kama mimi pia jinsi ilivyonishtua. Na ile taarifa nimeipokea, nilikuwa natoka kwenye show Tabora muda ule, yani nafika airport tu Dodoma, ndo taarifa ile pale naipokea. Kwa hiyo ni kitu ambacho yani kilinistua sana. Yes, yani ni bad sana, yani kitu kibaya sana kiukweli.
Na hapa BASATA umekuja kuclear kama si wewe au BASATA kuna vitu vingine ambavyo ulikuwa unakuja kuzungumza?
Nadhani watu wote wanajua kama sio mimi, lakini issue kwa mimi nimekuja hapa kufuatilia haki yangu, umeona, kwa sababu lililotumika pale ni jina langu, umeona, kwa sababu na mashabiki ukifuata, yani ukiangalia ile posti 90% ya comment wale watu wote wananishtumu mimi, unajua, alafu na wale watu wote ukiachana na kunishtumu, wale ndo mashabiki zetu. Sasa mashabiki zetu ile jambo yani kwa mapokeo yao jinsi walivyolipokea kwangu mimi lina athari sana. Kwa hiyo nimekuja kwanza kufuatilia kwanza haki yangu, lakini pia nimekuja pia nijue nalisafisha vipi jina langu na wale kama media yani hatua walizozichukua bila uthibitisho wowote wanalisolve vipi, napataje usuluhisho wa jina langu, kwa sababu yani sana sana ni kwenye jina, kwa sababu wale taarifa yao inasema kwamba ni mtu ambaye ana jina lake, lakini huko mtaani kwao anajulikana kama DJ Mushizo, umeona. Na ukicheki mimi ni DJ mkubwa kwenye upande wa Singeli, umeona, na sisi tuna mashabiki wengi, so unaweza kukuta tu shabiki naye anapenda DJ, kwa hiyo anapenda career yako jinsi unavyofanya, umeona. Kwa hiyo naye pia anajiita DJ Mushizo, lakini hiyo ni mbaya sana. Yule mtu ana jina lake, ilibidi wamweke pale jina lake, bwana sijui Ramadhani sijui nani nani, wangemweka, lakini kwa nini wachukue jina langu ndio waweke content? Yani ni kitu kibaya sana, sijapendezwa nacho kabisa.
Na hadi sasa BASATA wanasemaje kuhusiana na hii taarifa?
Kiukweli kwa sababu ndo kwanza nimefika, taarifa nitatoa. Kwa sababu jambo letu ndo kwanza linaanza. Yes, kwa hiyo kuna sheria, kuna maelekezo tunafuatilia, itakapokuwa zikitimia process zote, yes, nitakuja na jibu la moja kwa moja.
Ukiachana na BASATA ni taratibu nyingine zipi ambazo umeweza kuzifuata za kisheria zaidi?
Kiukweli mimi nimeanza kwanza na BASATA kwa sababu unajua sisi mimi ni msanii lakini ambaye nimejiandikisha sehemu zote, na pia wasanii tuna sehemu yetu ambayo tuna baraza letu, umeona, la sanaa. Kwa hiyo sehemu ya kwanza ni huku, kwa hiyo huku nikishapewa go ahead ndo nitaendelea na mwanasheria na vitu vingine vyote, maelekezo yote atakayoniambia ndo nitakayofuatisha huku.
Labda uliwasiliana na media ambayo ilianza kuposti hiyo taarifa ya kuhusiana na wewe kubaka, kutupwa jela, au umeamua tu kuja BASATA moja kwa moja bila kutoa taarifa kwenye hiyo media?
Taarifa nilitoa na meneja yangu hapa ndo aliongea nao hapa. Yeah.
Meneja, labda utuambie taarifa ulivyotoa, media ilisemaje kuhusiana na ili sakata zima la Mushizo?
Media mimi niliongea nao kwa sababu mimi nilitaka amani. Nilitaka amani kwenye hiyo media. Nilipigia kujua nini, kwa nini wameposti, kwa sababu namba ya huyu wanayo. Na jina aliloliandika sio kwamba walijui, wanalijua. Na huyu alishaenda kufanya hata interview pale. Kwamba basi walishindwa kupigia uongozi, wangepigia hata yeye mwenyewe kujua kwamba hichi kitu kilichokuwa ni sahihi au si sahihi. Baada wenyewe kujua hivyo wakamfanyia interview huyu. Sawa. Wakasema kwamba tutaliclear hilo. Lakini mimi nilichokidai kutoka kwenye ile media, nilitaka wafute ile posti kwa sababu muda ule walikuwa hawajaona wengi, lakini mpaka muda huu ambao mimi naongea na wewe hapa sasa hivi tunaongea, ile posti bado ipo, jina liko pale pale, kwa sababu watu hawasomi comment za chini, hawasomi maelezo ya chini, wanasoma ile caption tu ya pale DJ Mushizo alawiti mtoto wa miaka 4. Mtu akishalisoma tu lile moja kwa moja, hakuna mtu Mushizo mwingine ambaye anaenda kumfikiria kwenye akili yake, ni anamfikiria huyu. Sisi kwenye biashara yetu tunatuasili. Kwa mfano tangia jana mimi ninavyokuambia sijalala, napigiwa simu. Nilikuwa na negotiate na watu biashara, tukafanya show imekufa kwa sababu yao.
Hakuna proof ambayo mimi naweza nikamwambia mtu ambaye akasema kwamba sio mwenyewe, na wamegoma wale kusema.
Okay.
Ndio maana asubuhi tumekuja huku tujue utaratibu ambao unaendelea, kwa sababu niliomba ushirikiano wao, naona ushirikiano wao kwangu mimi ni mdogo. Hicho tu.
Sawa. Mushizo, Watanzania wanakutazama muda huu. Clear on air hapo, waambie kuhusiana na hii taarifa, lakini pia taratibu zote ambazo unazifuatilia kuhusiana na kesi yako hii ambayo unaishutumu media iliyochafua jina lako.
Kiukweli mimi niwaambie tu mashabiki zangu, niwatoe hofu kwamba DJ Mushizo nipo fresh na nipo good kabisa, japokuwa kuna changamoto, kwa sababu katika mziki, katika tetesi kama hizi mimi naona ni moja ya ukuaji, kwa sababu tukiangalia hata wale mablaza zetu ambao wapo kwenye numbers, haya matukio yanatokea sana, japokuwa kwangu mimi kwenye upande wa singeli haijawahi kutokea, si ndio? Yes, hii ni mbaya sana kwangu, imeniathiri sana, lakini mashabiki zangu wasio na wasi, DJ Mushizo nipo vizuri, nipo na afya tele, sina tatizo lolote. Huyo au tu ni watu wameamua tu kuchafua jina langu, lakini nipo safi. Kwa hiyo kazi zinaendelea, watu mzidi kunisapoti. Yes, kama kutakuwa na tukio lolote au credit zozote tutanenea.
Sisi tuwaambie tu kwamba sisi tunapinga vikali hivyo vitendo, hatuvisapoti. Kwa hiyo hatuwezi kufanya kabisa hicho kitu. Na hicho kitu kimetuumiza kweli kabisa, yani kutoka moyoni, kwa sababu hatuhusiki na chochote.